Serikali imeweka vituo maalum vya kushughulikia masuala ya leba katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta na ule wa Moi mjini Mombasa kwa lengo la kukabiliana na tatizo la ulanguzi wa binadamu kwa kisingizio cha kuwapeleka Wakenya katika mataifa ya ng'ambo kufanya kazi.
Katibu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime ameiambia kamati ya Bunge la Taifa kuhusu leba kuwa vituo sawia vitaanzishwa katika maeneo yote ya kuingia nchini katika juhudi za kukabiliana na mashirika ya kilaghai.
Idara hiyo inashirikiana na ubalozi wa Ujerumani kuimarisha upatikanaji wa viza za kazi kwa Wakenya.
We have also put in place labor desks in our points of exit, particularly where we know Kenyans access easily foreign markets. And here I'm making reference to the terminals that obtain at JKIA and also at Mombasa Moi International Airport. We have a desk in Mombasa, we have a desk in Nairobi. We intend to have desks in all the terminals. We see Kenyans going every week in large numbers, particularly to access the Middle East market. And therefore, the labor desk has been of assistance to us in looking at the visas that Kenyans have acquired. Doing the best we can. The desk at JKIA is active. The desk at Moi International Airport is equally as active, and somehow this will be able to curb Kenyans from falling prey to human trafficking and human smuggling.